Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Hayo makofi ni hiyo mikono ya nani? Bwana sifa. Mbona mnazunguka mahospitalini, muangalie. Ndio mtajua. Haleluya. Vile namshukuru baba mchungaji na mama mchungaji kwa kunipa nafasi hii. Bwana sifa. Haleluya. Tuna mama mzuri, tuna baba mzuri. Wapigieni makofi. Ongeza makofi. Tuna mama wazuri, tuna baba mzuri. Lazima tujivunie baba yetu na mama yetu. Haleluya. Kupata nafasi hii namshukuru sana Mungu. Hata wewe pia umshukuru sana Mungu kwa kufika siku ya leo. Sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako, hapana, ni Mungu tu. Bwana sifa. Kwa ukiwa mahali hapa umshukuru sana Mungu. Bwana sifa. Tamani na wewe kusimama mahali hapa. Haleluya. Tamani. Sawa? Sio kwamba wote wanaosimama hapa walikuwa wanajua, walikuwa hawajui. Si ndio? Si ndio? Ile ni kwa sababu mchungaji wetu ana neema. Na ndio maana kila mmoja anataka umfundishe ili kusudi awe mhudumu, awe mwinjilisti, baadaye awe mchungaji. Mchungaji wetu ana kiu, kila mmoja alifahamu neno la Mungu na asimame madhabahuni hapa. Haleluya. Mpigie mchungaji makofi. Vile vile na mama yetu pia. Unajua nyumba isipokuwa na ushirikiano mambo hayaendi. Si ndio? Ila kama baba ataongea hivi, mama akaongea hivi, wakishindana haiwezekani. Tungekuwa tunaona wenyewe tu peke yao. Ila kwa sababu kuna umoja na ushirikiano na Mungu yuko katikati yao, ndio maana hayo yote yanawezekana. Mpigie Yesu makofi. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama nitaweza. Nilikuwa sijui kama nitaweza kusimama hivi au kusema neno la Mungu, nilikuwa sijui. Yaani nilikuwa sijui. Mwanzo kwenye kanisa la huko juu, nakumbuka siku ya kwanza nasimamishwa na baba, akaniambia Ijumaa utatoa neno. Sasa neno naitwaje hilo neno? Mimi sijui. Mimi nikupiga pambio kusifu nini nyumbani. Neno sijui. Mungu akanisaidia. Baada ya kusema sura nasema mstari. Umeona? Yaani sielewi. Hadi kwa ananielekeza. Bwana asifiwe sifa. Haleluya. Ila kwa sababu tuna mama mzuri, baba mzuri, wakaniambia utaelewa. Haleluya. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Bwana asifiwe sifa. Ujumbe wetu wa leo unasema Yesu anaponya. Mwambie jirani yako Yesu anaponya. Sijasikia. Sijasikia. Unajua ukipita huko kwa wale ambao mjui Mungu, sawa, wanapopiga kelele wanakuwa watu hao wawili, ile wanapopiga kelele huwezi amini. Sasa si kundi kubwa kusema Yesu anaponya. Yesu anaponya kweli. Hebu rudia, Yesu anaponya. Weka migegere kwa Yesu. Amen. Kwa sababu anasema Yesu anaponya, sio kwamba anaponya kwa ugonjwa, sawa? Yeye anaponya vitu vyote. Anaponya vitu ile ukifanyeje? Ukimwamini. Imani isipokuwa na matendo. Kwa hiyo unapoamini chukua nini? Hatua. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Yesu anaponya. Sio kwa magonjwa, kwa shida ulionayo. Kwa ndoa ulionayo inasumbua, Yesu anaponya. Kwa mume wako ambaye hasali mahali hapa, Yesu anaponya. Wewe mwambie, mlilie Yesu. Kwa Yesu nakulilia niko mbele zako, nataka mume wangu aje hapa, atakuja. Mpigie Yesu makofi. Ila ukiamini. Bwana sifa. Ukifanyaje? Ukiamini. Yesu anaponya wanaomwamini, sio kwa waamini. Anaponya kwa kila kitu. Huna kazi utapata kazi.
Nini? Huyu aliye juu, kuwa Yesu anaponya, Yesu anaweza, hakuna mwingine zaidi ya huyo. Ndio maana kama baba la wanaume, sio kababa, baba la wanaume. Haleluya! Mchapie Yesu makofi. Hata kama una shida kiasi gani, hata kama umetabika kiasi gani, wewe Mungu, uwe na imani, uwe na imani. Imani inang'oa milima, imani inabomoa mawe. Uwe na hofu gani? Kuwa na imani. Bwana sifa. Haleluya, haleluya. Imani. Sisi tulifika mahali hapa na mchungaji, tusingekuwa na imani, baba asingekuwa na imani, na mama asingekuwa na imani, na watumishi waliokuwa hapa wasingekuwa na imani, hili kanisa lisingekuwepo. Ila kwa sababu tulifundishwa imani na tukasema Mungu yupo, ndio maana yote yanaonekana. Mpigie Yesu makofi. Kwa siku ya leo ukiwa na imani, shida zako zote zinakwisha. Haleluya, haleluya. Wewe amini hapo kuna Mungu. Walipo watatu, sijasikia. Walipo wawili watatu. Sasa una wasiwasi gani? Mungu yuko hapa. Wewe mwambie shida zako ni zipi, una matatizo gani? Wewe mwambie, kuwa na imani. Bwana sifa. Haleluya. Nisomee Mathayo 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mathayo 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamshuhudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa, akasema, takasika. Na mara ukoma wake ukakata, ukatakasika. Bwana sifa. Haleluya, haleluya. Bwana sifa. Angalia huyu mtu mwenye ukoma, alikuwa na ukoma, amehangaika miaka mingi, ana ugonjwa wa ukoma, anashindwa afanyeje, hamna mtu wa kumsaidia. Alipomwona Yesu akaenda kumshuhudia, akamwambia Yesu, nataka nitakasike, ugonjwa wangu ukome kuanzia sasa. Ila kwa sababu alikuwa na imani, kwa sababu alikuwa na imani, akijua huyu Yesu anaweza kuniponya, kwa sababu alijua huyu Yesu hakuna mwingine zaidi yake, kama nimezunguka kote haimeshindikana, huyu Yesu anaweza kaniponya. Haleluya. Mara Yesu akamwambia takasika. Mpigie Yesu makofi. Mara hiyo hiyo ukoma ukafanyeje? Ukaondoka. Ukoma ukaondoka. Mnajua watu wenye ukoma nyie? Wangapi wameshaona watu wenye ukoma? Si unaona, ndio maana ni umoja pekee yake. Na maana watu wenye ukoma kwa wanakimbia. Si zamani kwa wengi wakimbia, wazazi wanakuambia msikimbie. Mtazaa watoto wa hivyo. Inabidi tuwe wapole. Ukoma ni mikono hii iko hivi, hapo imekatika. Vidole havipo, ndio ukoma huo. Sasa piga hesabu, huyu Yesu alivitoaje vidole? Na vidole hana. Mikono haina vidole, miguu haina vidole. Ila kwa imani akasema Yesu, nataka nitakasike. Na mimi na nini? Niondolewe na ukoma. Ukoma ukatoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ukiwa na imani kila kitu kinawezekana. Ukiwa na imani kila kitu kinawezekana. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, ushuhuda kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akamwambia usimwambie mtu yoyote, nenda kwa kuhani ukatoe sadaka. Unapopata uponyaji, Mungu amekutendea uponyaji, nenda ukatoe sadaka, nenda ukatoe shukrani, watu wakuone kuwa umepona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa watu wengi wakiponywa hawatoi shukrani, hawatoi hata ushuhuda. Sasa utamfundisha mtu ambaye hajaona. Mimi hapa naumwa, Ugonjwa ambao ni mkubwa, nimepona. Nitakiwa nitoe shukrani, nitoe ushuhuda kuwa nimepona, nimepokea uponyaji. Bwana Yesu sifa. Kwa unapopokea uponyaji, njoo mshukuru Mungu, njoo shukuru mama wako ambaye ni baba yako anayekutunza. Bwana Yesu sifa. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa na imani kila kitu kinawezekana. Ukiwa na imani kila jambo linawezekana. Hapana jambo lisilowezekana kwa Mungu, yote yanawezekana. Haleluya. Kwa ni kumtegemea Mungu na kuwa na imani tu ndio kilichobakia, hamna kingine. Tusome mstari wa 5. Sura 8 hiyo mstari wa 5. Hata alipoingia Kapernaumu, akida umoja alimwijia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, ni mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Huyo alikuwa ni mgonjwa, amelala nyumbani, anaumwa sana. Huyo akida akaenda kumlilia Yesu, nina mgonjwa anaumwa sana, yuko nyumbani, kapooza. Yesu mstari wa 7, Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu. Hiyo ni imani. Haleluya, ni imani. Akasema hata usipokuja nyumbani, sema neno tu, neno tu linatosha. Sema neno tu linatosha. Hata usipokuja nyumbani, wewe Yesu sema neno linatosha. Bwana sifa. Hiyo ni imani. Tukiwa na imani hatuhangaiki kitu chochote kile, maana Yesu yuko pamoja nasi. Haleluya. Na mtumishi wangu atapona, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akamwambia wale waliomfuata, amini nawaambia, sijaona imani kubwa namna hii. Mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Yaani alistaajabu akashangaa, huyu mtu ana imani gani? Huyu mtu ana imani gani? Hadi akaambia walionao kama sisi tuko hapa. Mchungaji ashangae. Mtu amekuja hapa akasema, wewe sema neno tu. Ni mimi kule niliko ni mtumwa, haistahili uende kule, ila wewe sema neno. Mchungaji ashangae. Sisi hapa hatuna imani kama yule, tuambie ndio. Haleluya. Alikuwa na imani kubwa sana. Yesu aliposikia hayo, alistaajabu sana, akashangaa, sijaona imani kubwa hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni, mstari wa 11, nami nawaambieni kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Bali wana wa mfalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Bwana sifa. Hawa wasiompenda Yesu, hawa wanaomdhihaki Yesu, watatupwa katika jehanamu ya moto, watalia na kusaga meno. Haleluya.